Masikini, wahamiaji 68 wa Kiafrika wafa maji Yemen. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesema mashua iliyokuwa imebeba wahamiaji wa Kiafrika imezama kwenye pwani ya Yemen na kusababisha vifo vya watu 68 huku wengine 74 wakiwa hawajulikani walipo. Mashua hiyo ilikuwa imebeba wahamiaji 154, wengi wao wakiwa jamii ya Oromo kutoka Ethiopia. Ilizama kwenye Ghuba ya Aden kusini mwa jimbo la Abyan mapema siku ya Jumapili, Agosti 3. Mkuu wa IOM nchini Yemen ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba miili 54 ilisombwa na maji hadi katika wilaya ya Khanjar ambapo miili mingine 14 ilipelekwa kwenye hospitali ya mji mkuu wa jimbo la Zinjibar. Ilipelekwa kwenye hospitali ya mji mkuu wa jimbo la Zinjibar. Kwenye ripoti yake, idara ya usalama ya jimbo la Abyan imesema operesheni kubwa ya msako na uokoaji ilikuwa inaendelea kutokana na idadi kubwa ya waliofariki dunia na wale wasiojulikana walipo. Licha ya zaidi ya mwongo mmoja wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, Yemen bado imesalia kuwa njia kuu kwa wahamiaji kutoka mataifa ya Mashariki na Pembe ya Afrika wanaojaribu kuyafikia mataifa ya Ghuba ya Uarabuni, hasa Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na kusaka kazi za vibarua. Wahamiaji hao wanasafirishwa kwa ulanguzi kupitia njia za hatari kama vile ujia wa Bab al-Mandab unaozitenganisha Djibouti na Eritrea kutoka Yemen, wakiwa kwenye mashua zilizojaa watu wakikimbia vita na umasikini kwenye mataifa yao.